Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la 5 msimu huu. Unafahamu mnyama Simba ameshachukua kikombe kimoja tayari kwenye kombe la Mapinduzi, bado ana makombe matatu mkononi akiweza kuyapigania. Hapa nazungumzia kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup, anasubiri kuweza kucheza dhidi ya Pamba ya Mwanza ili aweze kutinga nusu fainali, ambapo nusu fainali atakutana na mpinzani wake Young African. Kwenye ligi kuu Tanzania bara, unafahamu kwamba mnyama Simba anazidiwa alama 10 tu na klabu ya Yanga, ambapo unaambiwa kwamba wenyewe bado na matumaini ya kwamba Yanga huko mbele atakwenda atapoteza, na mwisho wa siku wao watapita na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ukiachana hivyo, pia mnyama Simba anashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, moja kati ya makombe ambayo anashika kwa ubora ama kwa ukubwa namba 2 Afrika, anashiriki, yupo hatua ya robo fainali. Raundi ya kwanza uliweza kushuhudia pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, mnyama Simba aliweza kuondoka na bao 1-0. Mchezo wa marejeano utapigwa kule au South Africa, nyumbani ama maskani ya Orlando Pirates ambao ndio walikuwa wapinzani wa wekundu wa Msimbazi kwenye mchezo ule wa awali kabisa pale dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa kuna matukio ambayo yaliweza kutokea kwenye mchezo huo, matukio ambayo kidogo yaliweza kuleta utata, ikiwa kwamba VAR, anazungumzia video referee assistance ilikuwepo, lakini watu wakashangaa kwa nini matukio haya yalishindwa kuweza kuamulika. La kwanza kabisa ni tukio la Pape Ousmane Sakho kuweza kuchezewa lafu, yani nazungumzia kuchezewa vibaya kwenye boksi na mwamuzi aliweza kuipeta na akwenda hata kutizama VAR, kitendo ambacho kikaweka swali hapo. Tukio lingine ni ile penati ambao waliweza kupata wekundu wa Msimbazi. Kuna wapo ambao wanadai kwamba ni penati halisi na kuna watu ambao wanadai kwamba hili haikustahili kuweza kuwa penati, kitendo ambacho Orlando Pirates wao wanaamini kwamba ni figisu ambazo ziliweza kufanyika na wanadai kwamba ile VAR ilikuwa imezima, kwamba ilikuwa ni ya mchongo tu. Sasa unaambiwa huko mambo yameweza kuwa ni mambo, unaambiwa kwamba watu wanaoji kwa nini refari alikuwa aendi kuangalia VAR na wakati ilikuwa imeweza kuwekwa uwanjani, ambapo imekuwa ni kawaida mwamuzi anaposhindwa kutafsiri na yeye mwenyewe anakimbilia kwenye kile kivideo kwenda kujihakikishia kile ambacho kilichotokea, na sio kwa Orlando Pirates pia kule hata kwa wekundu wa Msimbazi penati ambao walipaswa kuweza kupewa Simba, lakini mwamuzi aliweza kupeta. Sasa wapo ambao wanaoji, je, mwamuzi ataweza kufungiwa na kutokana na kushindwa kuweza kubalance mchezo huo na kuwa ama kushindwa kutoa maamuzi sahihi? Watu wanauliza kwamba itakuwaje kama mwamuzi anaweza Na lungu zito. Iko hivi, mwamuzi wa mchezo huu endapo FIFA wakiweza kujiridhisha na CAF wakiweza kujiridhisha wakaona kwamba mwamuzi alikuwa na matatizo ama kulikuwepo na uzembe, basi na yeye lungu linaweza kumkuta. Lakini mpaka sasa hivi tunasubiri kuweza kusikia majibu halisi yako vipi ya CAF kuhusiana na huu mchezo, kwa sababu umekuwa ukiweza kuibua kila siku mambo mapya kwenye mchezo huu. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Unadhani mwamuzi anaweza kufungiwa endapo maamuzi yake ya awali yalikuwa sio sahihi?